Asalamu alaikum jamani. Kwa ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Hamisa Mobetto na imani kwamba tunafahamiana, tumeshakutana kwa mara nyingi sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine tena leo hii tunakutana tena hapa. Na leo nakuja kwenu kama balozi wa Playmaster, nikiwa kama balozi wa kwanza mwanamke, na ninafurahi, najua kwamba choices zilikuwa nyingi, lakini Mwenyezi Mungu akanipangia mimi. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kwa kampuni yangu mpya, kwa mabosi wangu na wawakilishi wote, pamoja pia na management yangu. Mnaupiga mwingi jamani. Nikiwa kama mwanamke na nikiwa kama balozi mpya wa Playmaster, niko hapa kwa ajili ya kuwahamasisha, naweza nikasema kuwahamasisha wanawake wenzangu kwenye michezo yetu hii hapa ya kubahatisha, na kuwa kama satellite ama macho yao nikiwa katika kampuni yetu, na kuhakikisha kwamba wanawake nao wanashinda. Sio kwamba kila siku ni mwanaume tu na kila siku ni wanaume ndio wanakuwa wako sana katika hii michezo, lakini simaanishi kwamba ndugu zetu wanaume kwamba tumewatenga, hapana. Nakaribisha kabisa kuendelea kujumuika na sisi na kuendelea kucheza michezo yetu hii, na in hoping kwamba wote tutashinda. And also kuna zawadi nyingi nyingi sana, na leo tunatambulisha kwenu kampeni yetu mpya ya Shinda na Mobetto. Na kampeni hii inatoa kipaumbele kwa wanawake, kwa sababu sio kama wanawake wote wana idea na kuhusu michezo hii ya kubahatisha, lakini nikiwa kama mwakilishi wa Playmaster niko hapa na nataka kuambia wanawake wenzangu kwamba I got you. Yeah. Shukran.
Sawa.
Naomba nimkaribishe bosi wangu jamani.
Jamani, makofi basi kwa balozi wetu. Amejieleza vizuri sana. Kikubwa campaign ambayo tunaenda kuifanya ya Shinda na Mobetto ambayo inalenga sana kuhamasisha wanawake kucheza. Itakuwa na activities nyingi, lakini itabidi yani kufuatilia na kujua, inabidi ukae karibu na mitandao yetu ya kijamii, maana inamaanisha PM Bet, kurasa zetu za PM Bet, lakini kurasa yake pia Hamisa Mobetto, ambapo tutaweza sasa kuona vitu gani ambavyo vimeandaliwa kwenye campaign ya Shinda na Mobetto. Na kama tulivyosema kwamba wanawake kiukweli wameshinda sana. Sasa hivi sisi kama kampuni tuna promotion ya Royal Win ambapo tunatoa IST 10 pamoja na simu janja 100, na simu janja zinatoka karibuni kila siku, na magari mpaka sasa hivi tumeshatoa magari 4, bado magari 6 tunayasubiri kutoka. Sasa na imani kabisa kwa kupitia Hamisa Mobetto kuna wanawake ambao wataenda kunyanyuliwa, wataenda kushinda haya magari yaliyobakia. Kupitia Hamisa wanawake wengi wanaweza wakafunguka na kujua kuweza kuielewa zaidi michezo yetu ya kubahatisha. Na sisi hatuko peke yake kwenye michezo ya kasino, lakini pia tuko kwenye sports betting, ambapo pia tunaupiga mwingi sana eneo hilo, lakini pia tuna michezo ya kasino, yani michezo ya slot zaidi ya 5,000 ni mingi sana, kampuni zaidi ya 30 washirika wetu ambao tunafanya kazi nao kama EGT, Evolution, Pragmatic, wako wengi sana. Kwa hivyo choices ni nyingi. Kwa hivyo mimi niseme nimpongeze balozi wetu mpya kwa ushirikiano huu, lakini pia nimtakie heri katika kufanya kazi pamoja. Basi Mwenyezi Mungu pia atujalie. Karibu sana.
Shukrani.
Sawa. Naomba nimlete, unaweza kwenda kukaa. Samahani, kwa naomba mimi nilikuwa naomba kwamba tumalize kwanza na manager and then baadaye tutarudi kwenye maswali.
Kisha maswali.
Nyie maswali yenu yahifadhini. Manager, karibu sana. Ili zoezi la maswali tutalifanya mwisho.
Alhamdulillah, asanteni sana jamani kwa kuja. Mimi naitwa Mangoma, brand manager Hamisa Mobetto. Sina mengi sana. Nashukuru sana bosi wangu William Tracy, Playmaster Betting. Hii kampeni ya Shinda na Mobetto sio kwa ajili tu ya masuala ya kubahatisha. Kikweli tunaenda kuinfluence wasichana wengi kuingia kwenye masuala ya michezo, kujiunga na michezo. Hiyo ni basketball au football. Unaona, sasa hivi kampeni kubwa sana ya Mheshimiwa Rais Twiga Stars. Kwa hiyo naamini hata hii kampeni tena bosi, kama ungekuwa umeturuhusu tungeenda hata mikoani huko.
Na naamini kuna wasichana wengi sana wanapenda kucheza mpira lakini hawajapata kushikwa mkono na kuonyeshwa huku na kule. Kwa hiyo hii kampeni ni kubwa sana, naomba tuiunge mkono. Tutapata taarifa zaidi kupitia social media za Hamisa Mobetto pamoja na Playmaster Betting. Sina lingine zaidi ya kuwashukuru na pia mkatangaze habari kama hizi nzuri kwa ajili ya taifa letu na maendeleo ya jamii yetu. Asante.
Makofi mengi sana kwa manager. Kwa hivyo muda huu mimi nitaruhusu maswali kadhaa, then baada ya hapo tutaenda kufunga shughuli hii. Karibuni sana. Ndio? Kuna mkono pale naona.
Sasa
No, it's okay.
Sema maswali yanaweza kawa ya kampuni.
maswali waambie kabisa yahusiane na hii sio nje, maswali 10 tu labda au 5.
Ndugu zangu waandishi wa habari, tutaruhusu maswali matano tu, lakini maswali tafadhali yaendane na hichi tunachokifanya hapa. Karibuni sana.
Ya, asante. Kwa majina naitwa Ali Thabit, nipo kwenye Hip Hop World. Mimi nataka tu nifahamu katika kumtambulisha huyu balozi mpya Hamisa Mobetto. Je, ubalozi huu kwa muda gani? Lakini pia donge nono alolipata mpaka kushawishika kufanya kazi pamoja.
Labda kwa kujibu swali hilo, kiukweli hatutopenda kudisclose muda ambao tunafanya naye kazi kwa sasa kwa kutokana na taratibu zetu fulani fulani, wala kudisclose issue yoyote kuhusiana na pesa ambayo tumetoa pengine kwa ajili ya huduma hii. Hicho ni kitu ambacho hatutoweza kudisclose. Swali jingine
Mm-hmm.
Okay, naitwa Ocean Chaga kutokea Wasafi. Swali langu kwako Hamisa, kwanza nikupongeze kwa hii hatua ambayo umepiga leo. Tunafahamu wewe ni mtoto wa kike, lakini pia imani yako ni ya Kiislamu na tunaamini kwamba, na sio tunaamini, ni utaratibu wa imani ya Kiislamu kwamba vitu kama hivi kubeti nini, pombe pombe ni vitu ambavyo watu haviruhusu, dini hairuhusu, imani hairuhusu.
Mm-hmm. Mm.
Mfano kwa icon mwenzako kama Zuchu, ni moja kati ya wasanii ambao huwa hawachukui deals kama labda za beti na pombe kulingana na imani yake.
Mm.
Kwako wewe Hamisa ikoje? Umejaribu kufikiria imani yako na hii deal ambayo umeipata inaendana?
Kwanza kabisa imani ya mtu ni ya mtu binafsi, and kama tunavyojua utaratibu wa kazi hauanzi leo. Hili jambo halijatokea leo, especially kwenye swala zima la signing. Ni kwamba tu kwa utaratibu wa bosi wetu mkubwa ikapangwa tarehe hii hapa, na ni jambo ambalo nimesha sign muda mrefu sana, na kama unavyoniona hapa nipo katika funga. Yeah, that's all I can say.
jamani, maswali mengine tunakaribisha.
Mchaka nina maswali mengi hayo.
Okay. Uhusiano wako na brand ambassador mwenzako ukoje, RAYVANNY?
Mimi nafahamiana na Ray outside kwenye hii kazi tangia ni mimi kwa sababu ni mpya na tangia nimesign hatujakutanishwa bado wala hatujafahamiana kwenye in term of brand ambassadors, lakini na uhakika kwa sababu nilikuwa ninasoma ratiba kwenye group la kampuni kwamba kuna mambo ambayo yatatokea ambayo itabidi tujumuike tufanye pamoja, na sidhani kama kuna shida yoyote ile. Yeah.
Okay. Labda lingine kwa kumalizia, kwenye haya masuala ya kubeti ni wanawake wachache sana mara nyingi huwa wanashiriki kwenye masuala ya kubeti, kwa sababu ni wanawake wachache pia ambao huwa wanafuatilia masuala ya michezo.
Sidhani kama hili swali litakuwa ni sahihi kwako ama litaenda kwa uongozi wa PM Bet, sijafahamu, ila mtajijibu. Nadhani Hamisa ni mtu sahihi ambaye atashawishi wanawake wajitokeze kwa wingi kushiriki kwenye masuala haya ya kubeti, au mliangalia followers?
No, hapana. Sisi tunaamini hivyo kwa sababu tuna data za Instagram account yake. Hamisa ana idadi kubwa ya wanawake wanaomfuatilia, lakini pia tumeangalia Hamisa yeye ni mama, ni dada, yani ameshika vitu vingi, yani personality yake ukimwangalia watu wa aina tofauti wanamfollow, wadada wanamfollow, na ni inspiration kwa wasichana na wa kina mama wengine ambao wanamuona na kuona mafanikio yake. Hiyo ndio ilikuwa ni reason kubwa. Ukiacha tu followers milioni 9 aliyokuwa nao, lakini tuliangalia data za account zake, wanawake ni wengi. Kwa hiyo tukaona tukiweka kwenye promotion yetu na campaign tutaweza kupata namba za wanawake ambazo tulikuwa tunahitaji kuwa nao katika campaign yetu. Nafikiri nimejibu swali lako.
Sawa. Mara nyingi tumekuwa tunamalizia la mwisho tu. Mara nyingi tumekuwa tukishiriki sana event ambazo wasanii ama icons wanapata deals kama hizo. Na moja kati ya vitu ambavyo wanavisema ni kwamba huwa wanajaribu kwanza brand kabla ya kusign deal. Pengine tumuulize Hamisa, yeye ameshawahi kubeti na PM Bet, labda ilikuwaje na vitu kama hivyo. Yes. Ameshawahi kubeti?
Nimeshawahi kubeti na nimekuja na rafiki yangu hapo anaitwa Bambina, yani huyu ni bingwa. Yani yeye ndo alinipaga somo before hata kuja ku approachiwa, na hii sio kampuni pekee ambayo ilini approach kwenye swala zima la hii ubalozi, lakini I chose Playmaster kwa sababu I believe it's the best out here. And yeah, na pia nawashukuru pia, kuna mambo ambayo nilikuwa siyafahamu, wamejitolea, wamenipa elimu, kwa hiyo tupo sambamba. Yeah.
Aya, swali la mwisho kwa dada pale.
Kwa dada kule.
Habari.
Karibu.
Salama.
Hongera Hamisa, naitwa Diana Rose kutokea Lokoma TV. Swali langu ni kwamba ni mikakati gani ambayo wewe umekuja nayo ama unayo kwa ajili ya kutuhamasisha sisi wanawake ama wasichana kuja kushiriki bet, kwa sababu ni wasichana wengi sana tunaona hii ni kamari, hii ni kitu cha kiuni. Wewe una mkakati gani tofauti ambao unaweza ukatusaidia? Lakini the other question ni kwenu nyinyi uongozi. This kind of thing tumekuwa tukijua kwamba ni utapeli na ni michezo mingi ya kijanja janja inafanyika, kwamba tunaambiwa mtu amemshinda IST, kumbe sio hivyo kweli, ni vitu vingine vinafanyika. Je, what can you say about this? Is it true or not?
Ngoja ajibu swali.
Hili swali zuri sana, na naomba nianze kwa kusema kwamba biashara hii ni biashara kama biashara nyingine zozote, na niwaambie ukweli kabisa, nadhani ukiacha, sijui ni biashara gani ambayo iko sensitive kwa Kiswahili, ambayo inahitaji umakini inayoendeshwa duniani, ukiacha mambo ya silaha na vitu vingine, kuliko hii hapa. Kuna bodi ambayo inasimamia hii biashara, na mpaka upewe leseni wanakukagua, wanamkagua mwenye kampuni nyumbani kwake, akaunti yake, kama ana familia, ana mke, alioa lini, hajawahi kuhukumiwa, hajawahi kufanya wizi, hata kama anatoka nchi gani, wanakwenda mpaka ile nchi husika, wanamkagua, wanaomba ripoti yake. Inaweza ikachukua hata miaka 3. Yaani usione tu leo Playmaster, hapo nyuma kuna miaka kama 3 4 ya mtu alikuwa anakaguliwa na timu yake, na hata makampuni mengine, japokuwa siwezi kuwasemea, siku wakipata bahati ya kusema wataliongelea hili. Kila shindano linalokuja linaombewa ruksa. Naomba niseme ukweli kabisa. Unaweza ukawa wewe ni Playmaster unafanya biashara ya betting au ya kubahatisha, lakini kila promotion unataka kuianza unaiombea Inakaguliwa na chombo kile, Gaming Board of Tanzania. Kwa kweli nawapa hongera sana, hawachoki kwa kweli. Wanaikagua, wanaridhika, wanakurekebisha, alafu ndo unarudi sasa mezani kuanza kufanya. Na wenyewe wanakuwa wanajua na wanauliza hii IST unaitoaje toaje, hii nyumba unaitoaje toaje. Na ndio maana kama mtaona kuna mambo mengine huwa wanaitwa na wenyewe wanakuwepo pale, wanashuhudia wakati ile draw inachezeshwa. Kwa hiyo ni juzi tulikuwa tumeenda Morogoro, tumepeleka zawadi ya mshindi. Sisi wenyewe tunakuwa hatumjui. Wale jamaa wakasemaje, da bwana, unajua sisi tulikuwa tunajua hivi vitu vya mchongo mchongo tu, mpaka mmefika hadi huku. Maana ilikuwa ni kijijini kweli kweli, Ngerengere huko. Nisingependa kutaja wazifa huyo mtu alishinda kwa sababu ni mtu wa sehemu muhimu katika nchi yetu, lakini kila mtu alishangaa, mmefika hadi huku, kumbe mnamjua huyo brother. Unaona, sisi wenyewe tumefika, tunauliza uko wapi? Ndo anasema ni mimi hapa, nimevaa hivi na hivi na hivi na hivi. Na yeye mwenyewe pia na familia yake anasema da bwana, mimi sikuamini kabisa. Saa nyingine tunaishia kutukanwa, huyu hapa manager hapa anaweza akasema, unampigia mtu simu unamwambia hongera wewe fulani bin fulani ndo mshindi wetu wa kitu fulani. Ah, usituzingue wewe, si nini na nini na nini. Alafu baadaye huyo mtu ananyanyuka anapiga ile namba tena. Nimepigiwa simu hivi na hivi, ni kweli? Ndo anarudi sasa kuja kusema jina lake, mahali alipo. Tunapata shida. Kuna mtu mwingine anakwambia sawa, mimi naitwa labda Josephine fulani, nipo Kigoma. Alafu baadaye anakwambia ah, sipo Kigoma, niko Shinyanga mjini. Alafu siku mwenyewe mkiwa tayari kabisa kumfuata, anakwambia niko Chalinze, nitawasubiria Chalinze. Na kweli mnafika Chalinze, mnaanza tuko Chalinze, tuko mahali fulani nani, anajitokeza pale. Wengine anasema mimi mkulima, si niko shambani, si nini. Wanafika pale unakuta ni mjeda.
Changamoto nyingi.
Changamoto ni nyingi sana. Lakini kuna mtu mmoja ni mzungu alishinda, akasema toka nimeanza kucheza michezo ya kubahatisha, this is the first time napata zawadi. Yuko hapa Dar es Salaam. Kama mtapita kwenye peji zetu tutamuona alishinda pikipiki. Tuko hapa Playmaster, kama nilivyosema, hatuko tayari kuharibu image ya ambassador wetu. Na ndio maana ushinde popote, as long as ipo Tanzania tutakufuata. Na kama atakuwa na muda tutakuwa tunamuomba twende wa Kigoma wakuone, wa Sumbawanga wakuone, na sehemu tunaenda ngumu hizo. Tena sio Sumbawanga mjini, wa Mpanda wakuone. Wengine wanaishia kuona kwenye magazeti, wanasema da, siku nikifika da sitakuwaje, sisi tutakwenda naye Mungu akitujalia. Kwa hiyo mimi naomba kusema huu sio mchongo, ni biashara kama biashara nyingine, inakaguliwa, inalipiwa kodi, kila jambo linalipiwa, kila jambo linakatiwa leseni, na ndio maana naamini serikali imeiacha. Kuna biashara nyingi tu zinajitokeza, serikali sasa hiyo inajitokeza inakataza, lakini mimi sijawahi kusikia kwamba serikali inataka kufunga beti. Maduka yako mnayaona huko mtaani, unaweza kukuta duka limechoka choka, lakini usizani limechoka kama unavyodhani, linafahamika na linakaguliwa. Ni rangi tu inawezekana imechoka, lakini ni mchezo kama mchezo mwingine. Na nisingependa jamani, na nyinyi naomba mkawe mabalozi wetu, sio kamari. Ni mchezo wa kubahatisha. Unajua ukisema kamari ndo kuna mtu ameuliza pale mwezi wa Ramadhani na nini na nini na nini. Ni biashara kama biashara nyingine inaendelea, na mwisho wa mwezi unadaiwa kodi. Wafanyakazi, nimesema tuna wafanyakazi 660. Mishahara wanapokea. Kuna wamama mle ndani kwenye kampuni zetu. Kuna mtu anategemewa na watu 6, 7, 8 kwa mshahara wake ule.
Sawa.
Nadhani nimejifafanulia vya kutosha.
Ndio, umefafanua vizuri. Lakini labda angemjibu dada kwenye swali lake kuhusu wanawake, namna ya kuhamasisha.
Nashukuru. Labda niseme kidogo kabla hajasema yeye. Sisi pia tumeandaa programu yetu. Tuna vitu ambavyo tumeviandaa, tukakaa tukavifikiria nani anaweza akavifikisha hivi vitu. Kama nilivyosema awali pale kwamba sio jambo la mwezi mmoja au la wiki mbili zilizopita. Bana, tumebishana. Mimi mwenyewe nimebishana. Naomba nimwambie balozi wangu. Ni mimi mwenyewe nilibisha. Kwa kweli nilibisha sana. Mimi mwenyewe nilikuwa na majina yangu kichwani. Na nikatoka ofisini nikaa nikifika mahali hata nikienda saluni nauliza, jamani, hivi ukiwa na jambo lako fulani fulani, kati ya huyu na huyu utampa nani? Saa hiyo hiyo wala simalizii neno la mwisho. Utampa Hamisa. Utampa Hamisa. Sasa kumbe da, kumbe mimi niko wa zamani kidogo.
Unaenda si Moshi, sisi kwenye kitu gani bana, hivi ukiwa na hivi na hivi unaweza sema masiara bana Hamisa, usifanye masiara. Kwa hiyo na sisi tuna vitu vyetu tumepanga kama kampuni, tutamchukua yeye, tutazunguka naye na yeye atakayesaidia kutufikishia kwenye jamii. Kama tulivyosema ni balozi wetu. Tuna mambo yetu ambayo tunataka yeye ayafikishe kwa wananchi, hasa wanawake, hasa wasichana. Nasisitiza tena wasichana wenye umri kuanzia miaka 18. Maana najua siku hizi kutokana na teknolojia atakuwa ana watu wanamfollow miaka 16, 17, mtu atakwambia bado miezi miwili nifikishe 18. Mimi niko very strict, nasema hasa wale wa kuanzia miaka 18 tutawafikishia ujumbe na tutafika popote Dar es Salaam kama atakuwa na bahati na nafasi, kwa sababu najua ana shughuli nyingi, Mpanda, Mwanza, Bukoba, Musoma, Dodoma, Mtwara, Tandaimba huko, juzi tulikuwa Tandaimba, tutafika huko Tandaimba, tutaenda naye Mungu akitujalia. Kwa sisi tuna kazi naye. Nashukuru sana.
Kuna kitu niongezee kwenye swali.
Natamani tumsikie zaidi balozi pia akiwa anaeleza namna ya kiutendaji, kwa sababu balozi pia yani
Sawa, sawa. Sawa.
Sikia, samani kidogo.
tungempa nafasi
Samani kidogo. Huyu ni balozi wetu na katika point kubwa mimi nafikiri labda ningejibu swali lako au swali la dada.
mwache balozi,
Nasema hivyo kwa maana moja.
mpe balozi au meneja.
Subiri.
Tunaongea tu general watajie.
Nyinyi kwa upande wenu mmeshatueleza namna mnavyotengeneza, sasa tumsikie na yeye.
Tuende kwenye details kwa ajili ya
Sawa.
Vido ulikuwa nje wakati naongea, kwa sababu wakati unaingia nilikuona. And mimi siwezi kuongea vitu vingi sana kwa sababu kwa bahati mbaya ama nzuri nimekuwa limited, kwa sababu siwezi nikatoa vitu vingi sana kwa sababu kwa ajili ya protocol za kikazi natakiwa nitoe vitu kwa wakati na siwezi kumaliza yote leo hii hapa. That's all I can say. Lakini tumeandaa kampeni nyingi sana, tumeandaa zawadi nyingi sana hususan kwa ajili ya wanawake. Tumeandaa pia njia nyingi sana za wanawake taarifa ziwafikie. Yes, na usijali, I'll be here to guide the women na kila kitu. Yeah, so nataka kusema kwamba wanawake waendelee kuangalia page zangu za social media from Instagram to Facebook to Twitter na kote kule. Kwa ambao hawajui natumia @HamisaMobetto, Mobetto yangu na double T. Thank you very much.
Sawa, Hamisa, kidogo kuongezea, kolabo yako na RAYVANNY itakuwaje kwenye utendaji kazi kama mabalozi kuhakikisha Playmaster inaenda juu?
Victor. Kolabo ipo na wamepanga, kama nilivyosema mwanzo, siruhusiwi kusema vitu kabla havijatokea. Nitakuwa nimemwaga sijui nini wanasema katika watu wengi, mchele katika kuku wengi I guess. So siruhusiwi kusema, lakini nilidodosa dodosa na nikaona katika magrupu huko mipango, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafikia na video utafahamu. Yes, thank you very much.